Ni jina la bishara njema na kwa hakika litatetemesha soka la Kenya katika siku zijazo. Dennis Nandwa Sossi na Emmanuel Amwehe Sossi ni ndugu wa toka nitoke wanaozidi kujikusanyia mashabiki kutokana na vipaji vyao vya soka. Dennis na Emmanuel, ndugu hawa wa Sossi, kwa sasa ni wachezaji wa Kakamega HomeBoyz.
After kuja HomeBoyz niliface challenges kidogo. Familia yetu maybe madhe alikuwa anataka tusome, alikuwa anataka story na ball, but tulimwambia acha tucheze ball kwa sababu pia iko na inalipa poa.
Kurudi kwangu HomeBoyz, tulikuwa na coach Muyoti Nicholas Nzoia. Kuona kwa uzuri wangu tulikuwa naye huko Nzoia, akaniambia nirudi nikuje nyumbani Kakamega HomeBoyz, tukaanza kufanya kazi naye, ndio mahali niko hapa saizi, tunang'ang'ana naye, najua mambo iko mazuri huko mbele.
Dennis Sossi ndiye kaka mkubwa, ana umri wa miaka 25 na alikuwa na mchango muhimu kuisaidia Kakamega HomeBoyz kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya soka nchini msimu uliokamilika hivi juzi.
This season hii 2019-2020 tulimaliza kama namba 2. This season inaanza, tunaweza hata chukua taji kwa uwezo wake Mungu akikubali.
Kakake mdogo Emmanuel Sossi ana umri wa miaka 20. Ni mshambuliaji aliyetolewa kwa mkopo na Kakamega HomeBoyz kuihudumia Nzoia Sugar msimu ulioisha, na licha ya kutobahatika kufunga hata goli moja, alizalisha magoli 5.
Hata pia huko ndio nilicheza magame, nikakuja nikakuwa poa. Then ndo contract yangu ilikuwa inaisha mwezi wa 5 wakati ligi ilikuwa inaisha, but story hii ya ugonjwa ikatokea corona. Hapo hivyo ndo wenye contract yangu iliweza kuisha, ndo next season na ngoja kurudi HomeBoyz, season ikianza upya.
Machi mwaka huu wa 2020, kina kaka hawa wawili walipambana ana kwa ana kwenye pambano gumu pindi Kakamega HomeBoyz ilipochuana dhidi ya Nzoia Sugar katika uga wa Bukhungu katika ligi kuu ya soka nchini. Ni mechi ambayo Kakamega ilishinda mabao 3-2. Siku hiyo wanasema udugu kando, ilikuwa ni ngangari kinoma. Safari ya soka ya kina kaka hawa iling'oa nanga rasmi katika chuo cha soka cha Olympic kilichopo huko Kakamega takriban muongo mmoja uliopita.
Wamejituma kweli, na sisi tuliona discipline yao na pia tuliwatakia mema na mpaka vile wamefika sasa hivi. Kupitia mikono yetu tuko na coach Omari hapo na coach Were na Adi.
Kwa sasa ndoto ya kina kaka hawa inafanana. Lengo lao kubwa ni kusaidiana wafike kileleni ili angalau wawasaidie wazazi wao.
Lengo langu kuu ni kucheza under 20 na senior team, na mchezaji mwenye huwa naiga sana ni dunia mzima ni Robert Firmino wa Liverpool, na pia kuna siku ningependa kuchezea timu la Liverpool.
Ilikuwa tucheze CAF sisi kama HomeBoyz, tucheze hizi international matches za CAF. Alafu pia mission yangu pia ni kwenda kucheza ball huko majuu, kucheza Man United ndio timu yangu, na pia kusaidia kila mtu hii Kenya na pia familia.
Ama kwa hakika undugu ni zawadi ya kipekee na huwa na thamani zaidi iwapo mutafanana pamoja na kufaana. Ahmed Bahajj, KTN Michezo.